Was geht ab? Nakwambia round hii tuko fall. Fall nayo ni mvua tupu. Mvua inanyesha 24/7. Naona sasa tunanyeshewa. Sasa ni kuna kabaridi, kuna mvua, kuna maji maji, unashangaa weather gani mbaya. Summer was good. Not so hot, not so cold. Hii wiki ikiwa hot, hiyo wiki ingine kwa very cold. Ona, acha niwaonyeshe venye kuna kaa huku kwetu, ona. Kunanyesha. So, nilikuwa nataka kuwapigia story about Kenyan women in Europe. Kitu nimeona jana haijanifurahisha. I don't know why they always attack Nyako. Kidogo kidogo I was on a live ya madem fulani wa Europe. They were just enjoying music, wana dance, Wanachongwana kidogo, wanaweka music, wanapatiwa gifts. All of a sudden, one comment ikareact tu pale, mtu akasema juu ati, "Oh, Nyako amefanya nini?" Hawa mademu wawili hata wajui Nyako vizuri. He started talking nonsense about Nyako, And then playing the old videos zile za akisema sijui you can be carrying a pregnancy, unaweza beba mimba kumbe ni ya mtu mjinga or something like that. As in, she was trying to advise women when you want to get married in Germany to a mzungu, make sure he has the right papers, ako right papers za kukaa huku, So alikuwa ana advise ushike tu mimba na mtu yoyote juu huku kuna foreigners na foreigners huku wote si Wajerumani, ni wazungu but si Wajerumani, Mnaelewa? Niwapigie tu story. So hiyo story nilikuwa naijua mimi. So nikaona washaanza kunini ku attack Nyako from nowhere, wanaongea vibaya kuhusu Nyako nini na nini. Hii kitu mazi ikanishangaza jo, kwani everyone has some issues against Nyako, ama ni venye Nyako ana prosper, they are not prospering, ama what is, talk to me, Shida inakwanga nini? Always Nyako, always Europe, Europe women. Kitu kama US kuna Sugar Shambi. Sugar Shambi anauzanga dildo, anaongeanga matope, anaongeanga nini. But you will never see any woman, any other woman akiattack Sugar Shambi aseme, "Oh, anaishingi nyumba juu ya one bedroom, oh, anaishingi anafanyanga nini, kazi yake tu ni kufanya hivi na hivi na hivi." No, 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 you will never see them. Women are busy out there. They are working, they have careers, they are making their own money. So we should emulate watu wa US ama UK. Eh? Like Kenyans in the UK. Hawananga story mingi kama hizi. It's always in Europe. Europe ni kama kuna kasumba. Eh? As long as dem amekam Europe, kuna kasumba fulani tu kanaingianga kakutusi watu, kusikia wivu, juu mwingine anafanya hivi, kufanya hivi na hivi. Kuna kasumba tu fulani. Sijui ni kanini hako. Inafaa tuko tunini, tuende Kenya tuite Pastor Mackenzie na Ezekiel watuombee. Hako ka kitu kaishe. Hako kawivu kashindwe. Hako karoho kabaya kashindwe. Kuoneana wivu kashindwe. Eh? Kazi tu ya kutaka kutrend online kashindwe. Kazi kuweka tu kila kitu social media kashindwe. So it got me wondering, shida ukuwa nini na mademu wetu wa Europe? Mnatuaibishanga sana. Yani you just wake up one day, you attack someone from nowhere. Unaamua tu you attack someone, talk rubbish about them. Eh? We huko tu. Hujui what's going on. Watu wako hapo nje wanacheza. Sitaki kurecord. Wazazi wako hapo wanaangalia. Yeah. Ndio rekodi watoto ni wanga shida. So, mniambie shida ukuwa nini? Mnaulizananga nini online? Kenyan women in Europe, mnaongea na nyinyi. Mnaulizananga nini online? Shida ukuwa wapi? Ni mtu kutrend ndio shida? Ona kanyumba kampya kamejengwa like one week ago. Bado kako fresh. So watembea nikiwaonyesha, nikiwapigia story. Saizi tuko fall. Fall inamaanisha matawi zinaanguka. Kitu kama hiyo. Kamvua ndio wako. Ndio sasa tukaribisha winter. Hey, winter inakuanga very strong, mtu wangu, winter. Tuanze sasa kufreeze. Kufreeze mbaya mbovu. Ndio hii hood yangu. Naenda kununua maziwa. Naamka tu saizi. Niko like, how do you call it? Niko one week off. Crank. In Germany, my friend. If you want to survive in Germany, crank. As long as umeandikwa kazi, probation imeisha, Anza kucrank. Ukiona mzungu anaingia job siku mbili tatu, yeah? Na ana crank one week, pia wewe crank, because mzungu will never favor you. Unaweza kuwa unafanya kazi kama punda, unasema wewe sasa, wewe ni mzuri sasa, mimi ni mzuri, acha nifanye kazi nisiwe na crank. Crank ni ile kukua sick, just take a sick off, doing nothing, just sit at home. Wewe si mgonjwa, but you just go to the doctor, unaambia uko msick, unataka one week off, anakuandikia. Ukiona mzungu ana crank sasa anachukua sick off, hata wewe chukua. My friend, usijiumize mwili jamani. Ati uko tu hapo unasema, oh, sasa mimi niko Germany, nataka kuwa mzuri, nataka kufanya nini na nini. My friend, ile siku makosa itafanyika kama wanataka kupunguza watu, ni wewe utakuwa kwanza kupunguzwa. Mzungu atambuangi ati wewe ni hardworking ama nini na nini, uongo my friend. Ile siku mzungu ataamua sasa anakufuta kazi, anachanga watu wao, hata mwenye akujange kazi, anakuanga tu msick 24/7, wewe unaenda nyumbani na yeye anabaki na watu wake. So ufanya kazi Germany, chunguza. Ukiona mtu ajaingia job, hata usiingie. Ukiona mtu ajaingia one week, hata wewe lipisha yako one week. Acha nipandie hapo. Kitu kama hiyo. Napenda kuwachanua. Alafu usijipendekeze kwa mzungu. Kujipendekeza kwa mzungu, utani atakufavor my friend. Hiyo siku itakuramba, kitakuramba tu. Wazungu si watu wa kutrust na si watu wa kuamini. Wewe fanya kazi yako, enda nyumbani. Mambo mingi na kumwambia sijui about your family, Venye mnaingilianga nyako, Anaishi nyumba wa sijui ya serikali. I'm working so that Nyako can stay in Germany. I'm working so that Nyako can do this. No, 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 no. Hiyo tabia msikae nayo. Hiyo tabia wazungu. Tabia wazungu acheni nayo kabisa. Sisi ni Waafrika, tupendane. You see, like Asians. Asians wakikam Germany, they get work, wanaandika all Asians. Chinese akikam Germany, apate kazi, anaandika all Chinese. Pakistan akipata kitu kama hiyo anaandika all Pakistans. But Africans, my friend, Waafrika sijui nini ilitukosanisha. I think ni ile colonization. They colonize even our minds. Ukiangalia unaona huyu ni West Africa, huyu ni wa South Africa, huyu ni Mkenya, huyu ni Mtizeti. So hiyo kitu ni kama itenganisha kabisa tu, tukawa wajinga. But si fresh, mpendane. Love each other. Kuna msana koseana, mrekebishe, but si kwenda online ku mbelittle. Like he's nothing, he's doing something bad or nini na nini. No, no, no. Mpendane. So I'll see you in the next one. Make sure you like the video, share the video, and I'll see you in the next one.